Katika chaneli yetu ya teknolojia, chaneli maalum ambayo inafundisha masuala ya teknolojia bure, ulipii chochote. Huduma zetu ni kuhakikisha tu kwamba wewe una subscribe kwenye chaneli yetu, unaruhusiwa kuuliza maswali, unaruhusiwa kuuliza kitu chochote na sisi tutakujibu katika chaneli yetu. Ni bure, huduma ulipii. Na kabla ya kuendelea, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Nikukumbushe kuna tangazo moja wa wadhamini yetu ambao wanaitwa Tanzua.com. Tanzua.com ni wauzaji wakongwe katika biashara ya kuuza bidhaa kutoka China mpaka nchini Tanzania. Ukitaka kununua bidhaa kutoka China mpaka Tanzania kwa bei ya jumla au niseme ya jumla na rejareja, naomba uwasiliane nao kwa 0769729298. Narudia tena kwamba ukitaka kununua bidhaa kwa bei nafuu, jumla na rejareja kutoka China, wasiliana na Tanzua.com au Tanzua Shop kwa namba 0769 729 29 8. Kwa hiyo hao ndio Tanzua. So haraka haraka leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukafungua akaunti ya eBay. eBay kama nimeshakueleza hapo awali, unaweza ukatafuta video yetu, nimeeleza kiundani kabisa nini maana ya eBay. Na leo siku ya pili ni hatua ya pili, naenda kuonyesha ni jinsi gani ya kufungua akaunti kwenye eBay. Kitu cha kwanza unatakiwa utype. Mfano unafungua kwenye kompyuta au hapo unaweza kuandika tu ebay.com. Ndo kama hii inavyokuja. Ngoja ni log out. Log out. Yeah. Kitu cha kwanza baada ya kuja hii wait eBay sign up. Yeah. Unatakiwa usign up account ya eBay, una click eBay. Kitu cha kwanza unaweka majina yako matatu. Kwa hiyo kwenye eBay kuna account mbili, kuna personal account na business account. Unaweza ukawa kwamba wewe ni muuzaji unaandika business account, ikiwa kwamba ni mnunuzi unaandika personal account. Kwa hiyo hapa tunaenda kuelekeza ni personal account. Unaweza ukaandika mfano hivi Tanzua Store. Tanzua Store, hawa ndio wadhamini wetu, wananunua bidhaa kwa bei ya jumla, unanunua bidhaa kwa bei ya jumla kutoka China na mataifa mengine, ambao unaweza ukapatia kabisa kiatu cha 10,000 ukauzwa shilingi 2,000. Kwa hiyo naomba watafute kwenye namba hizo ambazo nimekutajia hapo awali. So hatua ya pili inayofuata ni kuweka email yako. Baada ya kuweka email yako unaweka password. Unaweza ukaandika password yako. Baada ya kuweka password, create account. So tayari account yako ishakuwa tayari kama unavyoiona hapa Tanzua. Na kinachofuata sasa ni kuanza kuiseti. Unataka namna iwe, unaweza kuanza hizi personal information, ukaweka address yako, ukaweka namba ya simu na ukaweka na mtaa unaokaa. So mfano hivyo. Mfano nikaweka Chapel, nikaweka mfano hapo, nikaweka hivyo, nika save, oh sorry, nikaweka namba, nika save. So Kitu kinachofuata kingine ambacho naweza nikaweka ni address na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya kusign kwenye eBay, hakikisha kwamba unaenda ku verify account yako. So ndio kitu ambacho ni cha muhimu. Baada ya wewe kuona kwamba umejiunga, kwa hiyo wanakutumia email, unaangalia email kwenye account yako, unaangalia email waliokutumia. Kwa mfano hii hapa ni ya eBay, na ukikliki hapa tayari utakuwa umejiunga. So unaweza ukaendelea kucustomize account yako, kuweka address, kuweka na mambo mengine kwenye account setting, na ukaweka payment, ukaweka unaweza ukaweka ya PayPal au ukaweka kadi. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza kuweka hayo yote, utakuwa huru kuanza kuenjoy huduma ya eBay bure bila malipo yoyote.